Kisha Mtume akarakiz kwa sifa ya mwisho akasema, mtafute mwanamke mwenye dini, mtafute mwanamke mwenye kujua dini, mkono wako utakuwa wenye kubarikiwa, maisha yako yatakuwa yenye kubarikiwa. Naam, fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Hakadha yurakizu alislamu min hadhihi alashiyai alarbaa bishayaini faqat. Uislam katika hizi sifa nne, sifa mbili inasema mush muhimu, sio muhimu sana, mali na uzuri si muhimu sana. Uislamu unasema muhimu sana tabia ya mwanamke yule na dini yake. Ukisema hasabiha, ukoo wake, bimaana ndio tabia yake. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam tazawaja bimraa kanat ghaniya, mke wake wa kwanza alikuwa ana mali. Lihikmatin la ya'lamuha illa Allah, Allah amemwandikia mtume wake Muhammad mke wake wa kwanza awe mwanamke aliyemzidi miaka 15. Tena alishaolewa na wanaume wawili kabla yake, tena ameshazaa watoto wa kike kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili ikawa ni ukoo. Naam, anil mar'i la tas'al fanzur khalilahu, ikiwa mtu utashindwa kumjua tabia zake, tazama ndugu zake, tazama kwao kukoje. Ikiwa familia nzima ni watu wa disco dansa, kuna uwezekano mkubwa na yule akawa ameathirika. Limadha? Man asha maa qaumin 40 yawman sara mithlahum, mwenye kuishi na watu siku 40 atakuwa kama wao. Kama watakuwa watu wenye kupenda shirki na waganga waganga na uchawi uchawi, huenda na yule akawa, wanasema asili haipotei, ikawa hivyo. Bal wako subhanallah wanawake ambao wamezaliwa katika usar ambazo ni taabana jiddan katika dini na imani, lakini binti yule akatokea kuwa mu'mina taqiya naqiya sharifa afifa, wako lakini wako nadra ghaliban sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza sisi kuzingatia mwanamke mwenye dini. Yaqulu ba'du ahli alilmi la tatazawwaj imra'a dhu mal. Limadha? Rubbama satatakabbar alayka bimaliha, usimuoe mwanamke mwenye mali, huenda illa man rahima Allah, huenda akawa anatakabbar juu yako na akakupanda kichwani, akawa yeye ndio kiongozi wako kwa sababu ya mali yake. Wakadhalik la tatazawaj imraa dhu jamal, usije ukamuoa mwanamke aliye mzuri kupindukia, kwa sababu huenda akakunyanyasa kwa sababu ya uzuri wake. Na sio hilo tu, akawa wewe huna raha naye, akitoka nje moyo wako muda wote kwamba watu watamtamani vile alivyokuwa mzuri.